Jina naitwa Mariam Matayo Zela, natokea kitongoji cha Mji Mwema. Nimefurahi sana kwa kijiji chetu na kwa uongozi kiujumla wa kijiji ambao mmetuletea bima. Kwa mimi kama Mariamu sijawahi pata bima. Kama kijiji binafsi nimefurahi sana kwa kupata hii huduma, kwa sababu hii bima inaturahisishia kupata matibabu bure.
Naitwa Hamisi Weston Mwatia. Natoka kijiji cha Mashese. Ndugu mwandishi wa habari, ninashukuru sana kututembelea katika kijiji hiki cha Mashese. Alafu vile vile nashukuru serikali ya kijiji kupitia mwenyekiti huyu, ndiye ametuwezesha kutuunganisha katika hii huduma ya kupata huduma ya afya kwa taifa letu la Tanzania. Kwa kweli hilo namshukuru sana mwenyekiti. Na vile vile pia napenda vijiji vingine viige mfumo huu ambao tumeupata wenzao katika kijiji hiki cha Mashese. Kwa kweli hii itanisaidia pakubwa sana, kulingana na kwamba kwa kujiandikisha kwangu, na ndipo hata hizi dawa tunapozipata kwa wakati mwafaka katika kijiji changu. Kwa kweli hali ya huduma ilikuwa ni ngumu kupita kawaida, maana nikipata tu majeraha hata tu ya homa za kawaida, nikiingia zahanati, gharama ambayo nilikuwa natozwa pale ilikuwa ni kubwa kwa kweli, na ilikuwa haiendani kabisa na hali ya uchumi wangu.
Kwa majina naitwa Florida Kawawa, kutokea kijiji cha Mashese. Nimefurahi sana kutokewa na huduma kama hii. Toka nimefika hapa sijawahi ona bima kama hii. Kwa hiyo nashukuru viongozi wote, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji na pia na mganga mkuu na serikali kuu. Nawashukuru sana. Mimi kama Florida. Itanisaidia maana kutibiwa bure, nitakuwa nimepata kutibiwa bure.
Kwa majina naitwa Edward Emmanuel Longopa, ni mkazi na ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Mashese. Naishukuru sana serikali inayoongoza kijiji chetu kwa mchakato wa kutuletea bima ya afya. Hili jambo ilikuwa kama ni story au ni hadithi, lakini kwa sasa imekuwa kweli. Maendeleo yoyote chanzo chake ni afya. Bila afya hatuwezi kufanya maendeleo. Tunaomba kwa wakazi wote au serikali yote, hili jambo tulipokee na tulifanyie kazi kama viongozi wa serikali walivyolibuni.
Mimi kwa jina naitwa Jafari Leonard, mganga mkuu zahanati ya Irungu. Kuna zoezi hapa ambalo wananchi wameamua kujiunga na bima ya CHF iliyoboreshwa kwa kufuata kauli ya serikali ya kwamba wananchi wote wanatakiwa awe na bima kwa wote. Lakini kwa upande wa sisi wataalamu imetuepushia changamoto ya kupokea watu ambao wanapokoswa pesa huwa inawagharimu sana, lakini kuna wengine huwa wanaogopa kuja kutibiwa. Lakini kwa kuwepo na bima hii ya afya, mtu akipata tatizo lolote la kiafya anapata huduma muda wowote na huduma stahiki na ni huduma bora. Kwa sisi kama watu wa huduma tumefurahi kwa swala kama hili, na tuliwashauri wananchi wote wajiunge, lakini wananchi nao wakaitikia wote kwa mwitikio. Tulikaa nao, tukakaa na serikali ya kijiji, tukawapa elimu. Baada ya kuwapa elimu, wakaamua wajiunge wote. Lakini kwa upande wangu hili ninashukuru kwa sababu litanirahisishia hata pia kupata bidhaa, kwa sababu watu wanapojiunga na huduma, ninapotuma yale maombi ninapewa yale malipo. Kwa hiyo sasa nitarahisisha mimi kama mganga mkuu kununua vifaa tiba na dawa kwa uharaka, kwa sababu nitapata kipato kikubwa tofauti na pale mwanzoni. Lakini pia nimekuwa tena mzoefu kwa swala kama hili, kwa sababu pia nilishawahi kutoa elimu kwenye kituo ambacho nilikuwepo, nikawa kwanza kiwilaya na kijiji chote nilikiunganisha na bima. Kwa hiyo kwangu imenipa faraja, kwa sababu imekuwa ni mara ya pili tena kufanikisha kwenye kituo kingine. Baada ya kutoka kwenye kituo kingine nikiunganisha, nikawa kwanza kiwilaya, na tena nimekuja kwenye kituo kingine hiki tena nimefanikiwa kukishauri kijiji chote na kuniamini na kuamua kijiji chote kijiunge na bima. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni faraja. Wanajiunga watu sita kwa gharama ya 30,000, lakini anapojiunga anapata huduma kuanzia ngazi ya zahanati, Kituo cha afya, hospitali ya wilaya na hospitali ya rufaa ya mkoa. Familia moja inaweza kujiunga watu sita au kikundi, labda vikoba watu wakajiunga watu sita, au kikundi cha bodaboda kwa watu sita wakaungana watu sita wakalipia 30,000, au wanafunzi wakaamua wakajiunga watu wanafunzi sita wakalipia hiyo 30,000. Faida ya kujiunga ni kwamba endapo mteja atapata hitilafu ya kiafya muda wowote anaweza akapata huduma pasipo kupata usumbufu wowote.
Dokta, kuna jambo nakumbuka hapa nimewahi sikia mara kadhaa kwamba watu wenye bima ya afya hawathaminiwi sana, hamuwi wakarimu kwao kama wale wanaokuja na pesa keshi.
Ndio.
Unatuambiaje kuhusu hilo na wananchi wako 1000 na kitu wamepata bima za afya kijiji cha Mashese?
Ni imani tu potofu. Lakini kuanzia sisi hapa ndio maana wananchi wameamua kujiunga na hiyo bima. Baada ya kujiunga kipindi cha nyuma wakapata ule ubora wa huduma. Sasa baada ya kupata ule ubora wakaona kwamba kumbe ni bora sana kujiunga na bima ya afya kuliko hata kwenda na pesa. Kwa sababu mtu anapokuja na pesa kwangu inanipa yani inakuwa na process, lakini anapokuja na bima kwangu mimi inanirahisishia. Inarahisishia sana tofauti na mtu ambaye anakuja na bima. Na kwetu sisi kama kituo huwa tunawapatia kipaumbele watu waliojiunga na nini na bima, kwa sababu kuna dirisha kabisa ambalo na watu wa bima, kwa anakuja tu moja kwa moja mwenye bima anahudumiwa haraka na anatoka haraka.
Kwa majina naitwa Francisco Seti Nguvila, ndiye mratibu wa bima ya ICHF wilaya ya Mbeya. Leo zoezi tunaloendelea nalo hapa ni usajili wa wananchi wa kijiji cha Mashese kata ya Ilungu, ambao kijiji kimewalipia wananchi wote bima ya ICHF baada ya jitihada za uhamasishaji kuona kwamba wananchi wanakuwa na bima za afya ili ziweze kuwasaidia wakati wanapopitia changamoto za kupata magonjwa mbalimbali, kwa kuamini kwamba ili binadamu yoyote aweze kufanya shughuli na awe mtaji, cha kwanza ni kujali afya yake. Kwa hiyo tunahamasisha kwa kupitia bima ya ICHF ambayo ina gharama ndogo kiasi kwamba ni rahisi kila mwananchi kuimudu. Bima hii ni ya serikali ambayo ina gharama ya shilingi 30,000 kwa familia yenye watu hadi 6. Kwa hii ni msaada mkubwa sana sana kwa wananchi ambao uwezo wao ni mdogo. Binafsi niipongeze serikali ya kijiji cha Mashese kwa kuliona hili, kwa sababu wako watu wengine ambao wako kwenye makundi maalum, wengine ni yatima, wengine ni wazee sana, wengine wana ulemavu kiasi kwamba wengine ni maskini au ni wanatoka kwenye kaya zenye kipato duni kiasi kwamba hawawezi kumudu gharama za matibabu. Kwa sababu hizi bima ni ya serikali na vituo vinavyohudumia ni vya serikali, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na madaktari ama wasimamizi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali kwenye halmashauri zetu, kwa kuwahimiza kuona kwamba wanawahudumia watu wote, awe ni wa hela cash awe ni wa bima, sawa na yani kuwe na usawa.
Kwa majina naitwa Osia Lazaro Mwakalila, pia ndio mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mashese. Sisi tuko hapa tunaendelea kusimamia zoezi la uandikishaji bima ya afya kwa wananchi wote. Mpango wetu ni kuhakikisha kila kaya inakuwa na bima ya afya. Wazo la kwanza ni baada ya kujiridhisha kwamba watu ni wahitaji wa bima ya afya, lakini uwezo wa kipato ni mdogo. Tunavyotembelea majumbani, wagonjwa ni wengi, lakini sasa unafanyaje? Wagonjwa wanahitaji kutibiwa, lakini hawana uwezo kulipia wenyewe. Tukakaa kama serikali tukalichakata wazo likawezekana, kuona vyanzo vya mapato vya kijiji cha Mashese vinatosha kabisa kuwasaidia wananchi wetu, kila mmoja akaweza kupata matibabu, kwa maana ya kwamba analipiwa kila kaya watu 6. Wazo hili limeanza na viongozi ambao unawaona mbele yako, na hatimaye tukafika kwa daktari wa zahanati ya kijiji cha Mashese ambacho kinaitwa kama zahanati ya Ilungu. Pia Zoezi hili tukawasiliana na watu wa bima ya afya kupitia mganga mkuu. Tunawashukuru pia walikubali wito, wamekuja, ndicho ambacho tunakifanya mpaka dakika hii. Lakini kwa hali halisi tulivyoona mwitikio, tuna hamu sana. Lakini salamu zangu hizi naomba uzifikishe kwa viongozi mbalimbali kwamba wananchi wa Mashese wameshikamana, wamekubaliana kwamba kila mkazi atakuwa anatibiwa kwenye zahanati yake kwa malipo ya serikali ya kijiji pamoja na wadau. Naomba unifikishie kwa wadau hasa waliozaliwa kijiji cha Mashese kata Irungu na wanaoishi nje ya kata Irungu, wajue zoezi hili ni endelevu na linaendelea. Ombi letu kuu kwako na kwa wadau wetu, tunahitaji zahanati yetu, mpango kazi wetu, tupate hadubini kwa kifupi, au vifaa vya maabara ili tuweze kupata matibabu stahiki kama tunavyoona kwenye taasisi zingine.